الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jana katika darsa yetu ambayo tulieleza tangu awali kwamba maudhui yake ni kuhusu Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu, jana katika kufafanua kwamba mapambano mengi ya binadamu yana msukumo wa kimtazamo wa kiideolojia, jana tulizungumza mengi kuhusu udarwini na tukajaribu kuvunjavunja baadhi ya vipengele vya misingi iliyotumika kusababisha matatizo, ubaguzi na mauaji katika jamii za binadamu. Kwa hivyo tulifafanua kwamba swala hili ni la msingi sana, tulikalie kitako, tulizungumze kwa kirefu, kwa sababu na sisi Waislamu kinachotusukuma kupambana pindi inapobidi tupambane kama taifa la Kiislamu, kama jamii ya Kiislamu, lazima tuwe na ideolojia au fikra au mtazamo unaotuongoza katika hayo mapambano. Hili ni jambo la msingi sana. Lazima tuwe na mipaka ambayo tunaisimamia katika mapambano yetu. Lazima tuwe na maadili na nidhamu ambayo inasimamiwa na ule mtazamo. Hili tulilifafanua kwa vipengele vingi. Matarajio yetu ni kwamba litakuwa limefahamika. Leo tutamalizia kuanzia pale tulipokomea katika somo letu la jana. Tuliona mtu kama Hitler kwamba alitengeneza msonge wake wa kibaguzi. Yeye akaamini kwamba yeye na watu wake ni watu wa daraja la kwanza, kisha wakawekwa wengine wa daraja la kati ambao ni wazungu wenzake, kisha hatimaye sisi na Mayahudi na wengine tukawa ni tabaka la chini kabisa. Lakini tulisema ni zao la mawazo na mitazamo ya kibaguzi ambayo muasisi wake ni Charles Darwin na ambayo ilikuja kutiwa nguvu zaidi na mzungu mwenzake Mwingereza Albert Spencer. Haya tukayadokeza katika dhana tatu ambazo tulizifafanua kwa kirefu. Dhana ya kwanza ilikuwa ni uteuzi wa kimaumbile, al-intikhabu tabi'i, natural selection. Kisha ya pili ilikuwa ni uchaguzi au uteuzi wa kijinsia, sexual selection, Al-intikhabu al-jinsi, na mwisho tukaona dhana ya the survival of the fittest, kubaki ni kwa yule bora au yule anayenasibiana zaidi na kwenda sambamba na mazingira yake, yule atabaki. Na kwamba kuna watu kimaumbile ni watu dhaifu na wanapaswa watawaliwe na wale ambao kimaumbile kiasli ni watu ambao wameumbwa ile spishi yao ni strong. Tulitoa mifano mingi sana. Kwa kuwa hapa ndipo tulipokomea, tutafafanua inshallah baadhi ya mambo kuanzia hapo, hasa katika misingi ambayo ilimuongoza bwana huyu Spencer. Moja katika misingi iliyomuongoza ni kule kufananisha mwanadamu na mnyama, kwa sababu utafiti wa Charles Darwin ulihusu wanyama, wadudu na hata mimea na ndege, lakini kuyafanya yale maisha ya mwanadamu kijamii hayana tofauti na maisha ya mnyama. Ndipo alipoleta dhana ya kupambana ili uweze kuendelea kuwepo, kwa maana ya kwamba sisi binadamu tuko hapa duniani kwa ajili ya kupambana, na yale mapambano lengo letu kubwa ni ili tuendelee kuwepo. Tunaweza tukasema ni dhana ya almataibu min ajli albaqai, the struggle for survival. Yani kwamba sisi binadamu hapa tunapambana ili tuendelee kuwepo. Simba anapomfukuza swala anapigania kuendelea kubaki, kuendelea kuwepo, kwa sababu lau kama hatopata kitoweo hatokwepo. Harakati kubwa za wanyama ni kupambana ili waendelee kubaki, waendelee kuwepo. Swali, je, mwanadamu na yeye ndio hivyo? Hatuna budi kukubali kwamba sehemu kubwa ya tabia ya mwanadamu anapambana ili aendelee kuwepo, si uongo. Lakini sio mapambano yote ya mwanadamu ni kwa ajili ya kuendelea kuwepo, kwa sababu binadamu hupambana akakusanya mali, lakini bado akaendelea kuhodhi mali ambazo lau Mungu akimpa miaka 1000 zitamtosha na kubaki, lakini huenda mbio bado kukusanya. Ndio maana baadhi ya tafiti zinaonesha kwamba mgawanyo wa utajiri duniani 40% inamilikiwa na 2% tu ya walimwengu. Yaani kuna watu wana utajiri wa kuweza kuendesha nchi, kutoa bajeti ya nchi nzima kama Tanzania. Sasa huyu hapiganii kuendelea kuwepo, alichokuwa nacho kinamtosha miaka elfu kadhaa lau kama ataishi. Binadamu anapojenga nyumba yake anachagua tofali imara zaidi. Mara nyingine anamwambia yule mhandisi wake kwamba usisimamishe tofali, laza. Simenti anamwambia simenti ya kawaida sitaki, nataka ile ya madaraja ile, sijui namba ngapi. Nyumba ambayo inaweza kukaa miaka 1000. Haya, yeye ataishi miaka 1000? Ni nyumba ngapi tunaziona leo hii hazijawa magofu, zina umri mrefu sana? Kwa hivyo nataka kusema tu kwamba si sawa kumfananisha binadamu na mnyama katika kila kitu, hasa katika maisha ya kijamii. Kuna tofauti. Kuna mambo mengi ya kusemwa hapo, lakini si muhimu, kwa sababu fikra ya msingi tunayozungumzia hapa ni kuwepo na fikra, ideolojia na mtazamo unaomsukuma mtu katika mapambano yake, sawa sawa ni ya kiuchumi au ya kisiasa au ya kiutamaduni, ambayo ndani yake anaingiza mambo ya kijamii. Na sisi Waislamu nasi tuna fikra zetu, tuna ideolojia yetu, tuna mitazamo yetu, na tunaamini kama wanavyoamini wengine kwamba ndio fikra na mtazamo bora kabisa unaofaa kumsukuma binadamu katika mapambano yake.
Aina yoyote ile ya mapambano waliokuwa nayo. Na bila shaka tuna uwezo wa kutetea fikra hiyo, lakini hatutoweza kuitetea vizuri kama hatutojua misingi ya fikra ambazo si za Kiislamu. Na ndio sababu ya sisi kuzungumza mambo kama haya. Kwa hivyo ubaguzi una misingi yake ya kifikra, na moja katika misingi yake ni social Darwinism. Ni kweli Hitler ni mtu alioishi umri ule ule wa Albert Spencer. Ni kweli Albert Spencer alizaliwa baada ya Berlin Conference, lakini haya mawazo yalikuwepo, yeye aliyatia chachu zaidi, aliyatia chachu zaidi, na haya yakaupa ukoloni appetite zaidi ya kukoloni, kama tulivyosema jana kwamba ubeberu umetiwa nguvu zaidi na mawazo haya. Tizameni tatizo la ubaguzi kwa misingi ya rangi, misingi ya kabila na misingi ya ukoo, misingi ya dini, misingi ya taifa na misingi mingine kama vile kijinsia. Yani tafuta ubaguzi una misingi yake, ima kwa sababu za kijinsia au kwa sababu za kabila, au kabila ni moja lakini sababu za ukoo, sababu za kidini au kwa sababu za taifa. Hitler yeye alikuwa na sababu zaidi ya moja za utaifa, lakini vile vile sababu za kabila, kwamba kabila lao wao watu wenye asili moja wao ni bora zaidi. Sasa Uislamu unapopinga ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ukoo na vingine vyote, hauwezi kufikia mahala pa ubaguzi wa dini ukasema hapa hapana, tuna ubaguzi hapa kwenye dini, hapa tuna ubaguzi. Kuna mambo ya kufafanua, kama hitajika kufafanuliwa basi wakati wa maswali, kwamba hasa mbona katika kuoa inaruhusiwa bwana kuoa aina fulani, aina fulani ya mtu mnatofautiana kidini, msioane ila kama ni mwanamke kumuoa, huu si ubaguzi? Haya kama swali yatakuja haya tutayaeleza, lakini kimukhtasari ni kwamba hakuna ubaguzi hata katika masala ya kidini, kwa maana ya kwamba asiyekuwa Muislamu hana haki afanyiwe lolote lile kwa sababu tu si Muislamu. Ana haki zake, na ndio maana waliishi na Mtume Madina, wakapata haki zao zote, haki za kimsingi kama wanadamu. Kwa hivyo haya ndio ambayo jana tumeyazungumza na leo tunayamalizia insha Allah. Kutokwepo na usawa katika jamii kuna historia ndefu kabla hata ya fikra za Darwin. Mnafahamu kwamba suala zima la utumwa, kuwepo na matabaka ya kijamii, wanasema social classification, matabaka ya kijamii ni swala binadamu amekuwa nalo. Ndio maana utumwa ulienea katika jamii zote za wanadamu. Kuna watu wa juu, kuna watu wa chini, na Uislamu ukawa umekuja kuondosha utumwa kwa kufungua milango mingi ya kutoka katika utumwa na kufinya milango ya kuingia utumwani. Yaani zile sababu za mtu kuwa mtumwa zikafinywa, alafu milango ya kutokea ikafunguliwa, ikawa ni mingi, ili angalau hatimaye utumwa uende uishe. Ni sawasawa na nyie kuingia stadium hapo, ukawa mlango wa kuingilia ni mmoja, alafu wakati wa kutoka ikafunguliwa milango yote pengine 12. Kwa hivyo kutoka itakuwa rahisi zaidi. Katika utumwa Uislamu umefanya hivyo, ukaweka milango mingi ya kutokea, watu kujikomboa, alafu ile ya kuwa mtu mtumwa ikafinywa, kwa sababu jamii zote zilikuwa zina hali hii. Kuwepo na noble class, watu katika jamii ambao wanatizama kwamba hawa ni watukufu, watakatifu, masharifu. Takriban jamii zote zimekuwa na watu sampuli hiyo. Lakini ukija katika Uislamu, Na sisi tunaheshimu sana masayidi masharifu, wataendelea kuwa ni watukufu kwa sababu ni damu ya Mtume, lakini kuna maadili ambayo wanatakiwa wawe nayo. Wakiyakosa tu hayo, hawana utukufu wote ule kabisa kabisa. Hakuna Muislamu anayesema masharifu wote wataingia peponi, masayidi wote wataingia peponi. Hakuna Muislamu anayesema hivyo. Kisa ni nini? Damu ya Mtume, kizazi cha Mtume. Hakuna Muislamu anayesema hivyo, kwa sababu Uislamu una misingi yake. Usharifu wa kihitla ni usharifu hata ukawa muovu kiasi gani, una heshima ile. Kaburu kule South Africa, hata akawa mtu mshenzi, kwa kuwa kaburu ni bora kuliko asiyekuwa yeye. Israel, Yahudi pale Israel, hata akawa mshenzi wa kupindukia, atakuwa ni bora kuliko Mpalestina na kuliko mwingine yoyote, kwa sababu usharifu wa kinazi na usharifu wa kikaburu na usharifu wa kizayoni hautizami maadili. Hautizami nini? Maadili. Unatizama tu kwamba mtu huyu ni mwenzetu, ni asili yetu. Lakini misingi ya mtazamo wa Kiislamu ni tofauti. Kuwa utakavyokuwa unanasibiana na Mtume utakuheshimu, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, watu wote, makabila yote, mataifa yote, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Tayari Mungu anazungumzia tofauti za kijinsia, anaziondosha kwamba asili yenu mmetokana na hawa watu wawili. Heshima yako ni kwamba una baba na mama, sio kwa sababu una baba tu au una mama tu. Ilipobidi uwe una upande mmoja, basi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya muujiza. Kwa hivyo, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakufanyeni kuwa ni mataifa mbalimbali na ni makabila mbalimbali, sio ili mbaguane, bali litaarafu, mpate kujuana. Kujuana sio kufahamu tu huyu bwana huyu ni mzungu, huyu bwana ana nywele hizi za singa ni mtu fulani, huyu ana nywele koto ni Mbantu, huyu sijui ana nywele za koili sijui ni Mwezia mathalan. Lengo sio kujua tu hilo, na hili ndilo ambalo tutaliona huko mbeleni, kwamba ni kule kufahamiana. Unapomfahamu Mpare unafahamu ustaarabu wake, aina yake ya maisha, ubunifu wake, na pale utapata kitu cha wewe kufaidika. Yani ule ustaarabu wake ni sehemu katika litaarafu, sio kumjua tu rangi na asili yake, lakini pia ustaarabu wake unaingia katika litaarafu, ili mpate kujuana. Lakini Mungu akaweka msingi, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwingi wa kumcha Mwenyezi Mungu, awe atakavyokuwa, ni sayyid, ni sharifu, ni nani, basi atapimwa kwa kipimo hiki. Kwa hivyo hawezi mtu kwa sababu tu ni kizazi cha Mtume akaweza kusimama mbele yetu akajifakharisha, akadhulumu wengine, akafanya vituko, kisa nini? Sharifu. Haiwezekani. Tabaan, hatuko hapa kuvunja heshima za masayid. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunafahamika kwa heshima yetu kwa kizazi cha Mtume, lakini katika wao hakuna washenzi, katika wao hakuna wale watu ambao kwa sababu umma wa Bwana Mtume unawaheshimu wakao wao katika jamii kana kwamba wametumwa kwamba waje kuongeza kizazi cha Mtume. Kila anapofika tu anaoa, kila anapofika anaoa, na akioa wale watoto hana shida nao, hawahudumii, hajali mke wala watoto, yeye anachapa mwendo. Hatuna sampuli hiyo masharifu. Akiingia kijiji pale ni Urangini, ataacha fotokopi, ataondoka. Akiingia sijui ni Singida kwa ataondoka, hajali.
Kama vile kwamba ni mbegu iliyotumwa iweze kusambazwa kwa watu, alafu kishasambaza wewe chapa mwendo. Sio heshima. Na wajue kwamba wanapopewa wake ni kwa sababu sio tunawapenda sana wanapendeza, kwa sababu tunampenda Mtume. Kwa hivyo ukiwa wewe ni sharifu mlevi, sharifu hupendi Ahlul Bait, sharifu huna maadili, huna ucha Mungu, sisi mizani yetu ni nini? Inna akramakum indallahi. Hiyo ndo mizani yetu, sio usharifu wa kinazi huu wala wa kizayuni wala wa wenzetu hao South Africa. Huu ni usharifu wa Kiislamu. Na ukiwa mwema kizazi cha Mtume ukawa mwema, heshima yako itakuwa mara mbili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya wewe kunasibiana na Bwana Mtume. Na hii ndio misingi ambayo Qur'ani imeweka. Ile tu kuwa fulani ni mke wa Mtume ni heshima, si heshima? Ni heshima kwamba amekuwa mke wa Mtume. Kuna baraka nyingi, kuna heshima nyingi. Lakini ikitokea akawa muovu, tutasema kwamba bwana mke wa Mtume huyu bwana awe atakavyokuwa, huu sharifu huu na utukufu huu utakuwa ni waki Bani Israil, wa Kizayuni. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, kwamba fanya utakavyofanya, madhali wewe ni Yahudi. Qur'ani inasema wakasema hivi, hatutoguswa na moto illa kwa siku chache, ayyaman ma'duda. Kwa madhali yeye ni Bani Israil, hata akiwa muovu basi ataguswa na moto kidogo, ataonjeshwa tu kidogo, kwa sababu wao ni shaabullahi al-mukhtari. Kwa hivyo utaona kwamba hata akawa ni mke wa Mtume kama Nabii Lut alayhi salam, na Mwenyezi Mungu akawaambia wake za Mtume, ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af lahu al'adhabu dhi'faini, enyi wake za Mtume, yoyote katika nyie atakayeleta ovu la wazi kabisa au akafanya uzinifu, kwa sababu neno fahisha lina maana ya uchafu na maovu, lakini limetumika sana katika Qur'ani kwa maana ya zinaa. Sasa fahisha kwa maana pana au kwa maana yake finyo, Mungu anawaambia wake za Mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af lahu al'adhab, yoyote atakayefanya ovu la wazi kabisa, kwa mfano kazini, ataongezewa adhabu, yani hatopewa adhabu mara moja kama wanawake wengine. Na ndivyo mufassiruna wanavyosema. Kisa nini? Mke wa Mtume bwana anafanya hivi, yudhaafu lahu al'adhab, ataongezewa adhabu yeye, kwa sababu ile heshima hajaitumia vizuri, ile nafasi ya kuwa yeye ni mke wa Mtume hajaitumia vizuri. Yudhaafu lahu al'adhaba, ataongezewa adhabu dhifaini, mara mbili. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, hilo kwa Mungu linawezekana. Kwa Hitler haliwezekani, kwa Mazayuni haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Lakini kwa kuwa nyie mna heshima ya nisaa nabii, kwa sababu Mungu katika Surat Al-Ahzabi aya 30 amesema maneno haya. Aya 32 akasema, ya nisaa nabii, enyi wake za Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, nyie hamfanani kabisa na mwingine yoyote katika wake au wanawake, kwa sababu mna heshima hiyo, eh? Kwa hivyo nyie lastunna ka ahadin minan nisai, lakini kwa sharti inittaqaitunna, ikiwa mtamcha Mungu. Ndio yale yale ya waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli.
Mnapozungumza kuweni na adabu na heshima, msizifanye sauti zenu nyororo za kuvutia. Mtamcha Mungu, mtamcha Mungu, mtamcha Mungu. Za kuvutia, za kuvutia, za kuvutia, mtamcha Mungu. Za kuvutia, mtamcha Mungu. Za kuvutia, mtamcha Mungu. Za kuvutia, mtamcha Mungu, mtamcha Mungu. Za kuvutia, mtamcha Mungu. Za kuvutia, mtamcha Mungu. Za kuvutia, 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 mtamcha Mungu. Za kuvutia.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Ahsantum inshallah. Asante Sheikh Ahmad kwa kisomo cha Qur'an. Qur'ani ambayo imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na Ahlulbeiti wa Mtume ndio walikuwa ndio Qur'ani yenye kuzungumza, ndio wafasiri wa Qur'an, lakini ambayo kwa ajili yake tumekusanyika Bi Fatima Zahra alayha salam, ndivyo walivyomfanyia mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mujibu wa Qur'an anasema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwamba anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wangu, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameihama hii Qur'ani. Na Bi Fatima Zahra ndiye binti pekee wa Mtume, na kwa fadhila ambazo zimetajwa katika riwaya na zimetajwa katika Qur'ani tukufu, lakini madhila na mateso aliyapata baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaona kwamba ni kinyume kabisa na alivyo Tuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni wale wale ambao walikuwa wanaopinga Uislamu mwanzo kabisa, ambao Uislamu umekuja, Makureish ambao walikuwa wanamwita Mtume Muhammad kwamba ni majununi, mwanawazimu, ni mchawi na vinginevyo vyote, na kumfanyia madhila yote. Baada ya kuja Banu Umayya na kushika daula, wakakumbuka yale walikuwa wanadhihirisha kabla ya Uislamu katika mambo ya kishirikina na ya kikafiri. Kwa inshallah, kwa muda mchache tutamkaribisha Sheikh Abdul Sattar ili aweze kutusomea nauha na maombolezo juu ya huyu bibi mtukufu Fatima Zahra alayhi salam. Sheikh Abdul Sattar ni miongoni mwa masheikh waliotakharaj katika ardhi takatifu ya Irani, sijajua ima ni Qum au Mashhad, lakini ni miongoni mwa mashekhe na vijana wetu ambao wametoka katika hiyo miji mitakatifu. Kwa hiyo tunamwomba aje hapa mbele inshallah aweze kutusomea maneno ambayo yatatuliwaza na kutukumbusha madhila ya Bi Fatima Zahra alayhi salam. Kwa hiyo Sheikh Abdul Sattar, tafadhal mashkura baada salata ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad.
Sallu ala Muhammad, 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 sallu ala Muhammad.
Ukawa ni mji wa kisasa mkubwa. Lakini mbali na hivyo, hawa watu katika ustaarabu wao ndio mpaka leo hii sisi tunaishi katika kalenda hii tunayoishi nayo, inaanza na Januari mpaka Disemba, kwamba Januari, February, March, April mpaka Disemba ni majina, bali ni mpangilio wa kalenda ya Kirumi. Baadhi ya majina haya ni majina ya miungu yao, na baadhi yao ni majina ya namba tu, kama vile namba 9, namba 10 na kuendelea. Sasa athari za ustaarabu huu, kwa sababu unatokana na nini? Unatokana na kitu kinachoitwa ubunifu. Na ninapenda twende pamoja kwa sababu tumechelewesha taarifu ya maana ya ustaarabu. Sasa tumeshaona kwamba kuna kitu kinachoitwa usanifu wa majengo, sio? Nataka twende pamoja katika suala zima la kalenda. Kalenda inahusu ubunifu, ni ubunifu. Tabaan una misingi ya kisayansi eh? Na suala zima la mahusiano ya ardhi, dunia na jua, sio? Lakini ikiwa binadamu atakaa akapangilia miezi 12 kisha akaipa siku, Februari sijui ikawa na siku kadhaa, Januari ikawa na siku kadhaa, Machi ikawa na siku kadhaa, huu ni ubunifu. Na dunia leo hii imetawaliwa na kalenda ya hawa mabwana. Kwa hiyo mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo ubunifu huu wa kalenda hii ambayo inatawala dunia leo hii ni sehemu katika kazi kubwa ambayo walifanya hawa mabwana. Nimetizama baadhi ya mifano. Kwa mfano, Machi kwao Inamaanisha mungu wa vita na kilimo. Ile Machi maana yake mungu wa vita na kilimo. Ina maana kwamba walikuwa wakipigana sana, ndio maana utamaduni, sio? Ukiona majina haya, tasmia hizi, si kwamba yanakuja bure. Yaani ukienda katika mashairi ya Waarabu utaona yamejaa sana kusifu wanawake na vita na mambo ya ushujaa. Ina maana hawa watu walikuwa wanapenda kupigana sana. Ina maana maradhi ya wanawake yalikuwepo sana, sio? Hamwezi mkakisifu kitu ambacho hakiko katika jamii. Kwa hivyo kama miezi imeweza kuitwa vile, ni kwamba kuna misimu ilikuwa ikifika jamii nzima inahusika na mambo ya kilimo, eh? Kisha kuna mungu huyu wa vita, ndio Machi ikapewa jina hilo. Mei ni jina linalonasibishwa na mungu wa haiba, shakhsia, haiba na shakhsia. Kwa hivyo kila mwezi umepewa jina lake linalonasibiana na mungu au nini, au majina katika majina ya siku kwao. Kwa mfano Okto kikwao ina maana namba 8, japokuwa Oktoba kweli kwetu ni mwezi wa 10, sio? Kwa mfano Novemba ni namba 9 kwao, japokuwa ni Novemba ni mwezi wa 11, sio? Desemba, sijui mawimbi ya sauti ya utamkaji huu, lakini naisoma kwamba ni Desemba, kwamba ni mwezi wa 10 au ni namba 10, lakini sisi Desemba ni mwezi wa 12. Kwa sababu ukienda kusoma historia ya miezi ya mwaka utagundua kabla ya kuzaliwa Kristo walikuwa na miezi 10, sio 12. Kwa hivyo Januari na Februari iliingizwa baadaye, haikuwepo. Kwa hivyo ukihesabu utaona Desemba maana yake ilikuwa ni namba 10. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 10, we? Lakini walipoingiza mwanzoni Januari na Februari, hii ikasogea, ukawa ni wa 12, wa 11 na wa 12 na 11 ikasogea nyuma, ikaondoka katika nafasi yake, na mingine yote ile pakawepo na miezi 12. Si kama tumeelewana? Wamisri wana mchango mkubwa katika jambo kama hili, lakini ikifikia wakati wake tutazungumza. Sasa huu ni ubunifu, na wewe utake usitake, tunazitumia kalenda hizi, hatuzitumii? Tunazitumia. Mwaka 380, mwaka 380 ndio mwaka ambao sasa Roman Empire, dola ya Kirumi rasmi ilianza kuwa ni dola ya kidini. Kwa sababu hii miungu sio ya Kikristo, si ya Kiahlul Kitabi. Maana sisi tumezungumza Warumi ambao ni Ahlul Kitabi, sio? Sasa vipi wanakuwa na miungu hii ambayo haiko katika Ahlul Kitabi kabisa? Hawa walikuwa na miungu mingine tofauti kabisa, na walikuwa wakiishi katika mila na desturi kama zile za kwetu. Mnaamini mizimu, mnaweza mkalifanya jabali ni Mungu, jua mnaweza mkasema ni Mungu kama wakati wa Namrudi. Lakini mwaka 380 baada ya kuzaliwa Nabii Isa, 380, na ikhtilafu taban katika tarehe za kihistoria ipo sana. Kuna wengine wanasema 373, wengine 302. Ndio wakati ambao rasmi dola ya Kirumi iliamua kwamba dini rasmi iwe ni Ukristo. Ndio hiyo Catholic Church. Tuko pamoja? Mwaka 380. Lakini katika mgawanyo huu wa kuwepo na Warumi wa mashariki na wa magharibi, hawa wa mashariki hawa katika maeneo ya Shamu mpaka Uturuki, hawa walikataa Ukatoliki, wakawa ni ma-Orthodox. Na hii ni nukta muhimu tufahamu kwamba ni empire ya Kirumi, ni himaya ya Kirumi, lakini ni ya Ki-Orthodox. Na ndio utaona kwamba kanisa la Ki-Orthodox lina historia ndefu katika nchi za Waarabu. Na hata Misri Makoptiki wale ni ma-Orthodox.
Na hata yule mfalme Najashi aliyekuwa Afrika, tena katika eneo la karibu na ukanda wetu, alikuwa katika Orthodox Church, kanisa la Kiorthodox. Kwa hiyo pakatokea mvutano kidogo wa kiakida, pakagawanyika namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza watu hawa kana kwamba anataka kutuambia kwamba wanatuhusu katika maisha yetu, katika historia yetu. Tujaribu kujali kuona kwamba wanatuathiri vipi, tunawaathiri vipi. Mambo yao yanaweza kuingia katika jamii yetu, na sisi tunatakiwa tuhakikishe tuna influence jamii ile. Na ndio maana nikasema leo hii watu wanalipwa mishahara yao kwa kalenda hii, watu wanafanya miadi zao kwa kalenda hii. Lakini zaidi ya hapo, kwani zile namba za Kirumi zimetoweka? Zipo, zinatumika, sio? Ni ubunifu, si ubunifu? Namba za Kirumi, hata ukifungua vitabu vyetu leo hii utaona mwanzoni panatumika namba za Kirumi, kisha zinafuata namba nyingine, sio? Hizi namba nyingine ambazo si za Kirumi zinaitwa nini? Zinaitwaje? Namba ambazo tumezizoea 1, 2, 3 mpaka 10 zinaitwaje hizi? Lakini zina jina lake, Arabic numerals. Zinaitwa namba za Kiarabu, sio zile unazozifahamu ya Kiarabu 1, 2. Hizi tunazozifahamu za 1, 2, 3, 4 zinaitwa Arabic numerals. Kwa hiyo vitu hivi vina historia ya staarabu za watu. Sasa mahala pa Arabic numerals ambazo zina nguvu sasa hivi kwa kiasi kikubwa, kuna wakati ambapo hizi namba za Kirumi zilikuwa zina nafasi zaidi kuliko. Kwa nini zimeitwa ni Arabic numerals au numbers? Wakati wake tutazungumza. Na walioziita hivyo ni wazungu, kwa sababu Mwarabu alipokuja akaingia Ulaya akaitawala, alikuja nazo. Sasa zilitoka kwao au kwa wengine, sio swala la mjadala kwa wakati huu. Ndio pale tulipoulizwa jana swali tukasema kwamba, maana swali limeulizwa kwamba hawa wazungu tunaozungumza habari zao kwamba wako hivi na hivi na hivi katika ustaarabu, mbona ndio wanaotutawala? Je, haina maana kwamba ni watu bora zaidi, watu makini zaidi, watu superior zaidi? Ndio tukasema kwamba hii ni zamu yao tu. Kuna wakati ambapo wasiokuwa wao walikuwa ndo watu wa juu. Sasa tuna namba za Kirumi hizi ambazo zina nafasi katika maisha yetu ya kila siku na tunazitumia katika maisha yetu. Tunafanya miadi zetu, tunapanga taratibu zetu, na tumetawaliwa nazo. Japo ustaarabu wa Kiislamu ndio ungefaa uwepo. Tutafikia wakati tutakuelezeni kwamba katika jamii ya Kiislamu ni wakati gani ambapo tulibadilishiwa kalenda. Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, kwamba kuna miezi anayoitambua Mungu, kuna miezi ya ustaarabu wa Kiislamu. Kwa sababu gani inahusu ustaarabu wa Waislamu? Kwa sababu inahusu nini? Inahusu ibada zao. Jamani, si tuko mwezi wa Ramadhani? Je, hakuna kupishana baina ya miezi hii? Mimi nakumbuka, na hili sisahau, kwamba mwaka 89 nilipokwenda kitablighi Rufiji 89, ilikuwa Disemba, mwezi wa Ramadhani uliingia Disemba. Haya, leo tuko mwezi gani? Huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa 4, ndio Ramadhani. Hamuoni namna inapishana, sio? Kwa hivyo katika ustaarabu wetu ni kuhisabu, ni kalenda pia, kwa sababu inahusiana na ibada zetu, na tusifanye makosa. Mwanamke akakaa eda kwa miezi isiyokuwa ya Kiislamu, sababu inahusu ibada, sio?
Ndiyo, eda ni hedhi tatu katika aina zile, moja ya aina za eda, miezi mitatu, kwa maana hedhi tatu inaweza ikatimia, miezi mitatu isitimie, lakini unaihisabu vipi? Ukihisabu kwa misingi isiyokuwa ile ya ustaarabu wa Kiislamu, bila shaka utaongeza, kwa sababu kuna siku 31, sisi kwetu hakuna 31. Haya, imekuwaje mnazo katika tarehe zenu? Mna wafanyakazi majumbani na nyinyi wafanyakazi, tarehe zikigonga tunasema hey, mwezi umekwisha bwana, patie changu kitu. Lakini miezi gani hii inatutawala hii? Nao ni ustaarabu huu, na inahusu miungu ya watu, sio? Kwa hivyo kuna eda za wakina mama, kuna suala la ibada kama ya hija, kwamba mwezi wa hija umefika, tunaupima vipi? Kwa miezi yetu. Ndugu zangu, kwa watu wenye umri tu mdogo wa kawaida, tunakumbuka misikiti yetu sisi tukikua, takriban yote yote ina kalenda mbele. Kila ukiingia msikitini ukitaka kujua tarehe hujui, nenda msikitini utajua tu. Ukienda pwani watu wanasema mwezi mosi, mwezi pili, wanaendelea namna hiyo. Ndio Kiswahili, ndio ustaarabu wetu, sio? Mfungo mosi, mfungo pili, mfungo nne. Watu wa pwani walikuwa hawafungi ndoa katika mfungo nne. Muharram hakuna ndoa. Utaujuaje Muharram? Kwa hiyo watu wa pwani ilikuwa kufunga ndoa mfungo nne ilikuwa ni ngumu, si katika ustaarabu wao, sio? Lakini kwa sababu ilikuwepo katika maisha yao. Unakwenda kuposa pwani kwa Waswahili, unataka kuoa, haya, mnataka ndoa hii ifungwe mfungo gani? Hapazungumzwi mwezi gani? Ah, Desemba, hapana, sababu ilikuwa ni sehemu katika maisha yao ya kila siku. Huu ni ustaarabu. Nadhani tuko pamoja. Sasa hii miezi ni miezi ambayo imepangiliwa na watu kwa mujibu wa ustaarabu wao, wakaipa majina kwa mujibu wa ustaarabu wao, namba tunazozitumia hivyo hivyo kama tulivyosema. Kwa hivyo ukitaka kuandika mpaka hata milioni 1 utaandika Kirumi, pengine hatuzitumii sana. M alafu kapiga mstari moja ni milioni 1 ya Kirumi, sio? Kuna D na mstari juu. Hizo ni namba za Kirumi. Kwa hiyo ziliwahi kutawala dunia wakati fulani. Waislamu tayari sasa wametoka katika kipindi cha Maka, wameingia Madina, washafika mwaka wao wa pili. Katika mwaka wa pili wamepambana na nani? Na mushirikina wa Kikureish, wamefanikiwa kuwashinda. Muda hauturuhusu ndugu zangu, lakini mtume akiwa hai, tunamaliza. Mtume akiwa hai mwaka wa 8 wa Hijra, ndio kwa mara ya kwanza sasa Waislamu nao wanapigana na dola ya Kirumi, wale watu ambao yaumaidhin yafrahul mu'minun, watu ambao jana tulifurahi kwa ajili yao, leo tunaingia katika vita na wao, kwa sababu kweli kuna mambo tunatofautiana. Na Uislamu hauanzishi vita kwa sababu tu ya kutaka kutawala watu, ni kwa sababu maalum. Vita vya Mu'ta tunavifahamu, vilikuwa ndo vita vya kwanza mwaka wa 8 baina ya Waislamu, dola ya Kiislamu na Warumi. Pakatokea vita katika maeneo ambayo leo hii kijiografia yanaweza kuwa karibu na Jordan. Waislamu Mtume aliwatuma kwenda katika vita. Tabaan, hatuko katika mnasaba yarhamukallah wa kuzungumza kwa nini walipigana, lakini tunataka kuweka msingi tu kwamba vita vya Kiislamu vina sababu ambazo lazima ziwe zinaafikiana na akida na ideolojia ya Kiislamu. Narudia kusema kuna wakati Waislamu walitoka nje ya maadili yao katika vita.
Hili lazima tuliseme. Kutaka kupanua tu himaya. Himaya za namna ile hazidumu kwa sababu zimeacha misingi ya Mungu. Kwa hivyo mwaka wa 8 wa Hijra, Waislamu sasa baada ya mjumbe wa Mtume katuma mjumbe aende kwa kiongozi wa utawala wa Kirumi katika ile himaya ya Kirumi ya Mashariki. Mjumbe wa Mtume akauawa. Na lengo la Mtume lilikuwa ni kueneza Uislamu, hajali ukubwa wa mtu, bali yeye ni mkubwa zaidi, sio Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuwa huyu ni kiongozi wa dola na himaya haikuwa jambo la msingi kwa Mtume. Mtume akatuma mjumbe akauawa, ikawa lazima waingie katika mapambano. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Damu ya mtu mmoja ina heshima. Mtume akaipigania, na ni dhulma ilifanyika na sababu nyingine. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Mtume akaanza kupigana yeye na jeshi lake kupigana na dola ya Kirumi. Mtume alimtuma bwana aliyeuawa alikuwa akiitwa Umair. Umair au tuseme Ibn Umair al-Azdi. Ibn Umair al-Azdi ambaye jina lake halisi ni Al-Harith. Kwa hiyo unaweza ukamuita Al-Harith Ibn Umair al-Azdi. Huyu ndio aliyeuawa baada ya kutumwa na Mtume kwenda kwa mfalme na mtawala wa Rumi. Ikawa lazima wapigane, lakini Mtume akawawekea mkakati, akampa bendera Zaid ibn Haritha kwamba wewe ndio utakuwa jemedari wa vita hivi vya Mu'ta. Zaid ibn Haritha. Mtume akasema ikiwa Zaid ibn Haritha atauliwa katika vita hivyo, basi Jaafar ibn Abi Talib achukue bendera, na ikitokea kuwa Jaafar ibn Abi Talib atauawa, basi Abdullah ibn Ruwaha achukue bendera. Kwa bahati mbaya sana wote hao waliuawa. Mwisho Khalid ibn al-Walid akachukua bendera, na Waislamu katika vita vile ilibidi waondoke kabla ya vita kuisha, kwa mbinu na hila ambazo walizifanya, kwa sababu idadi ya Waislamu ilikuwa ni ndogo sana. Walijikuta ni watu 3,000 wanapigana na watu 200,000. Tena hao 200,000 wako Warumi, alafu wako Wakristo Ahlul Kitabi wa Arabu, kiasi karibu 100,000 100,000. Hata Waislamu masahaba waliposimama kuona umma, wakashawishiana, tumwambie Mtume bwana tuongezee watu, hii hali si ya kawaida. Kwa hivyo ikawa ni vita vigumu sana kwa Waislamu. Hatuna haja ya kuzungumza mbinu walizotumia, lakini tunataka kusema kwamba kwa sababu ya tofauti zile ilifikia mahala pakawepo na vita baina ya dola ya Kirumi na Waislamu. Ili tudokeze hili na linalofuata insha Allah, haya tutayazungumza katika darasa yetu ijayo. Lakini namalizia kwa kusema kwamba Jaafar ibn Abi Talib aliuawa, na yeye alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume, na alikatwa mikono yake miwili, ndio akapewa jina la Jaafar at-Tayyar. Vitabu vya Waislamu vya historia vinazungumza juu ya mapenzi ya Mtume kwa Jaafar. Jaafar ndiye aliyekuwa kiongozi wa msafara wa masahaba wa Mtume waliokwenda Habash. Waliokwenda Habash Afrika, yeye ndo alikuwa nani? Kiongozi. Hata aliporudi, alirudi katika baada ya vita na ushindi wa nini? Wa Khaybar, eh? Takriban mwaka wa sita. Mwaka wa sita wa Hijra palikuwa na mapambano baina ya Waislamu na Mayahudi katika Khaybar. Waislamu wakashinda. Baada ya ushindi ule, masahaba waliokwenda wapi? Afrika, wakarudi na wao. Wanarudi wapi? Madina. Lakini walitorokea wapi? Walitoroka wakiwa Maka, sio? Wanarudi wakati watu wana dola na nchi. Furaha iliyoje!
Mawasiliano ni ya tabu sana. Kasomeni historia na mmesoma kwamba huku kwetu pia dunia ilikuwa inaunganishwa na pepo tu, wanaita monsoon wind, pepo za msimu, mausim, na ni jina la Kiarabu. Na tunasema tukisoma historia hizi lafdhi na matamko tuyatafute. Kwa nini ilipewa jina hilo? Ina maana kwamba Waarabu walikuwa wakitangatanga maeneo haya sana. Kwa hivyo pepo za kuunganisha baina ya mabara, upepo wa kwenda kulia kisha wa kwenda kushoto, ndizo ambazo zikitumika katika safari. Mwaka mzima ukishakuja Afrika wewe huwezi kuondoka mpaka upepo ubadilishe mwelekeo ndio utarudi, sio? Sasa mawasiliano, ukitaka mawasiliano itabidi uchukue muda mrefu sana, eh? Hata kama ni barua itachukua muda mrefu sana. Sasa Jaafar amekuja na wenzake, wanawakuta Waislamu Madina. Waislamu wameshinda vita vya Khaibar. Mtume akasema maneno yake muhimu sana yanayopokewa na vitabu vingi. Anasema la adri, sijui, ayyuhuma afrah, katika matini nyingine bi ayyihima afrah, sijui ni furahi kwa lipi, biqudumi Jaafar au bifathi Khaibar, na takdimi na taakhiri katika matini nyingine. Je, ni furahi bifathi Khaibar au, na riwaya nyingine, am biqudumi Jaafar, ni furahi mimi kwa ushindi wa Khaibar au kwa kuja kwa Jaafar. Lakini Mtume ujue kwamba dini yake ni ya haki, anajua kuna kuuawa katika vita, katika mapambano na mubaraza wa kwanza kabisa alimweka ndugu yake Imam Ali. Leo wanatumwa kwenda kupambana na Warumi, anasema huyu wa kwanza akishindwa apewe wa pili, akiuawa apewe wa pili Jaafar, akishindwa akauawa apewe watatu. Manake alikuwa hampendi Jaafar kwa sababu anajua innaha wallahi aljanna. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.